Dondoo za magazeti kwa awamu ya pili na ya mwisho kabisa, uweze kufahamu kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali. Habari Leo lenyewe limeandika, ikiwa leo ni Alhamisi Septemba 29, 2016, limeandika Rais Magufuli atema cheche ndege mpya. Habari hiyo utakutana nayo katika ukurasa wa pili, na habari picha ikionyesha Rais John Magufuli akikata utepe kuzindua rasmi ndege aina ya Bombardier Q400 zilizonunuliwa na serikali kwa ajili ya shirika la ndege la Tanzania ATCL katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam. Wengine wanaoshuhudia ni balozi wa Canada nchini Ian Miles na viongozi mbalimbali. Lakini habari nyingine lenye limeandika Lipumba atunisha misuli CUF, SSRA yaja na mbadala wa fao la kujitoa. Ni gazeti hili la Habari Leo kama linavyoonekana mwonekano huo. Gazeti la Mtanzania lenyewe limeandika Lipumba Maalim hapatoshi kesho kutinga ofisini kwake Buguruni kusindikizwa na wabunge mamea. Upelelezi kesi wabunge Chadema wakamilika. Bado pia vile kipambo na habari picha kuonyesha hapa rais akata utepe kwenye uzinduzi wa ndege hapo jana. Lakini JPM azindua ndege mpya, awaonya wenye dhambi ATCL. Gazeti hilo la Mtanzania kama linavyoonekana. Gazeti la Majira, gazeti hilo kila siku lenyewe limeandika Uingereza yatoa msaada bilioni 6 maafa Kagera, Lipumba aibuka na filamu mpya, amtaka Maalim Seif aripoti makao makuu, amkabidhi mwongozo wa kufanya kazi, apinga baraza kuu la mvua uongozi, asisitiza uamuzi uliofikiwa ni batili au puuza. Habari nyingine, kiongozi wa mabohora duniani wasili da tayari kwa tamasha. Habari nyingine, upelelezi kesi ya wabunge madiwani ukawa waiva, kesi ya vigogo NIDA yaahirishwa tena. Magufuli akabidhi ndege mpya ATCL kwa masharti, ahidi kununua zingine za kubeba abiria 160 na 240 hivi karibuni. Gazeti hilo la Majira kama linavyoonekana. Jambo Leo lenye limeandika maendeleo, Watanzania wengi sasa kuonja ndege, serikali yapania kutangaza nauli nafuu, ndege mpya kutua karibu viwanja vyote. Msaada Uingereza toa bilioni 6 tetemeko. Lakini sinema ya siasa za CUF yaendelea kisiwa, kesi ya wizi dhidi ya DC ya unguruma. Habari picha nayo ikionyesha wakazi wa Dar es Salaam wakiwa kwenye wamepanga foleni kuingia ndani ya ndege aina ya Bombardier Q400 Next Gen iliyonunuliwa na serikali baada ya kuzinduliwa rasmi na Rais John Magufuli katika uwanja wa ndege kimataifa Julius Nyerere kama inavyoonekana hapo Jambo Leo, na wakazi wa Dar wakiwa wamepanga foleni kuingia ndani ya ndege. Rai nguvu ya hoja Alhamisi ya leo limeandika Maalim Seif ngangari, Profesa Lipumba ngunguri. Ni wazi sasa uhai wa uimara wa chama cha wananchi CUF uko shakani kutokana na kuendelea kwa msuguano wa kimaamuzi unaozihusu pande mbili za uongozi wa chama hicho. Bandari kufumuliwa tena, lakini Magufuli ATCL chambua kama karanga, zindua ndege za TGFA kwa kauli nzito. Ni gazeti hilo la Rai nguvu hoja kama linavyoonekana. Basi nimalizie dondoo hizi za magazeti kuangalia gazeti la Bingwa ambalo linaandika habari za michezo na burudani, ambapo limeandika yametimia, Manji akabidhi uwanja ekari 712 za uwanja Kigamboni. Fatma Karume apiga saluti, ahidi ujenzi kuanza punde. Mwigulu azindua rasmi, asema ni chachu ya ushindi Jumamosi, na ikionyesha hapa habari picha jiwe la msingi la ujenzi wa kisasa wa Yanga lililowekwa hapo jana. Lakini ulinzi wa Simba Moro acha kabisa, ifungua katika ukurasa wake wa nyuma. Mkenge Big Sam akubali aliingia mtegoni. Mane mchezaji bora wa mwezi, Ozili aukaushia mkataba mpya. Ni gazeti hilo la Bingwa kama lilivyoonekana katika ukurasa wake wa mwanzo na ukurasa wa mwisho kabisa. Basi hadi kufikia hapo ndio tamati ya dondoo za magazeti kwa awamu ya pili na